Kama nilivyosema kwamba mama yetu mkubwa ni kama bibi yetu, hivyo kwa maneno mafupi naweza nikasema ni kama mama yake mama.
On the mic, MC Katokisha.
Naomba nitangulie kumpa zawadi bibi yetu wa hiari. Sasa huyu bibi yetu bwana alivyostaafu alienda kujenga ndani kidogo huko, tukamsusia tukasema tutakuwa hatuji kukusalimia, lakini mwisho wa siku tukajikuta kila Christmas tuko pale. Sasa kule alipo umeme saa nyingine unasumbua, na sisi tukifika kule tunataka tukeshe, wajukuu hatulali, tunakesha kwa ajili ya Christmas. Sasa saa nyingine umeme unakatika, watoto wanabaki pale wanalia joto nini. Mimi nikasema nichukue hii nafasi, najua nikimpa bibi wa familia inakuwa ni kama zawadi ya familia, kwa sababu wote tutaenjoy hii zawadi. Kama mnavyomuona bibi yetu hapa ni Miss
On the mic, MC Katokisha.
Humu ndani ni funguo, lakini sio funguo ya gari jamani. Humu ndani ni funguo ya generator ya kisasa. Tukaona badala ya atumie ile kuvutavuta, na kama mnavyomuona hapa ni Miss Tanzania, nikasema hapa nitakuwa tunamkomoa. Kwa hiyo nimempa hii zawadi ya generator ambalo hata umeme ukikata tutawasha feni, tutawasha taa, tutawasha friji, tutatengeneza juisi, tutakunywa. Mama yangu nakupenda sana sana sana.
On the mic, MC Katokisha.
Sina mengi ya kuongea, nitalia humu, lakini naomba nimkabidhi hii funguo ya jenereta hili. Naomba tukija umeme ukikatika tu ijiwashe automatically. Love you.
Haya, sasa bibi, jenereta lenyewe hili hapa, wajukuu wamekuletea. Hili hapa. Hebu uje uliguse kwanza ulibariki. Ehe. Amina. Amina, asante sana. Dada zangu tumsogezee bibi pale pembeni.
MC Katokisha baby.
Ehe.